Mwambie ujisikie upo kwa ndugu yako, hata ikiwa shemeji kuna mipaka. Hakuna suala sele anakuja hapa na uhuru kila chochoro eti kuuliza aliyeoa ndugu yangu, ndoa yenu itaharibika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kumwaidhi kijana wake Ishaq na mke wake. Nilipewa taarifa kwamba kuna watu wanataka kutoa zawadi. Sheikh Suleiman, ndivyo hivyo. Basi wale wanaotaka kutoa zawadi ni vyema nikakutana nao kabla, tukajua majina yao kina nani na nani, wakafanziwa kaswida yao, wakatunza kwa haraka. Baada ya hapo ratiba nyingine ziweze kuendelea. Jamani, vigelegele kidogo. Kwa nilivyozoea sivyo hivi. Kina mama, mbona kama mmekasirika hivi, kama mmenuna?
Mwambie ujisikie upo kwa ndugu yako, hata ikiwa shemeji kuna mipaka. Hakuna suala sele anakuja hapa na uhuru kila chochoro eti kuuliza aliyeoa ndugu yangu, ndoa yenu itaharibika. Na hata we Isihaka akija Nasibu, basi tena ajifarague humo ndani anavyotaka, nyumba hii haimuhusu yeye, pale kwa shemeji yake ama kwa dada yake, nidhamu lazima zizingatiwe. Hili ni jambo la kwanza katika msingi wa kuidumisha ndoa yenu. Siku ile ilifungwa ndoa nilisema maneno haya, nirudie maneno ya wataalamu wa elimu ya psychology, sisi ambao tunasoma kuanza kulia, niyarudie tena leo. Nilisema hivi, wataalamu wanasema alhayatu bighairi hurriya ubudia walhurriyatu bighairi hududin jununun. Maisha yakikosa uhuru ni sawa na utumwa. Katika maisha lazima uhuru uwepo, lakini walhurriyatu bighairi hududin junun, Uhuru ukikosa mipaka ni uenda wazimu. Hata katika maisha yenu mkipeana uhuru wa moja kwa moja mnakuwa nusu machizi na ndoa yenu haitadumu. Uhuru wenu lazima uwe na mipaka. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ninakoti maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Moja katika kujua alama ya uwepo wa Mungu na uwezo wake, pale ninyi mliokuwa vinara wa dunia, kwa maana wanamume ndiyo vinara na viongozi wakuu katika dunia, Mungu alipokutengenezeni na kukuumbieni wanawake. Hawa wanawake mumewekewa ninyi wanamume, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa vitu ambavyo Mungu kawatunukia. Bahati mbaya nipo kwa watu wa kawaida, ningekuwa darasani ningekaa kidogo kuchambua chambua. Lugha kubwa Mungu kaitumia katika maneno haya. Mwanamume bidalili hatulii kwa sababu ya kuoa. Asikudanganye mtu, unaweza kuwa na wake wanne na bado ukawa mapepe fulani. Mwanamume hatulii kwa sababu ya kuoa. Mwanamume anatulia kwa vitu vya yule aliyemuoa. Namna gani unamkontroli mumeo? Namna gani unamtazama mumeo? Namna gani unamjali mumeo? Katika makosa makubwa ya wanawake wengi, wanashindwa hata kutofautisha sauti zao. Sauti hii ya kuulizia fungu la nyanya sokoni, sauti hii ya kuongea na mume wake. Wanawake wengi nikitoa mtihani watafeli. Anaongea na mumewe, utafikiri labda anauliza fungu la nyanya, anamuuliza mume habari za leo. Hii sio sauti ya kuongea na mumeo. Wewe mwanamke umeandaliwa kwa kazi maalumu ya kutuliza network ya mtandao. Mtandao kuna wakati unashuka, sasa urudishe kuwa sawasawa mtandao. Namna gani unaitengeneza sauti? Mumeo katoka katika mihangaiko, katoka katika jambo fulani, ile sauti yako impunguzie huzuni. Ndiyo kazi aliyoitaka Mungu. Inafika wakati mume anarudi nyumbani, mume anataka maji ya kunywa, anatumwa house girl. Haya ni makosa. Kuna vitu unatakiwa ufanye mwenyewe. Namna gani unaibeba gilasi unampa mumeo maji ya kunywa? Namna gani unaibeba gilasi unampa mumeo juisi? Yale peke yake yanaboresha ndoa yenu na kila siku inakuwa mpya. Siku ya ndoa niliwaambia, kwa sababu ni wanangu, marufuku kusikia house girl anatandika kitanda. Huo ni ufala. House girl hawezi kutandika kitanda. Wewe ndio mwenye kitanda chako, ile ni pale, ni ikulu, panaandaliwa. Yeye akija afagie, kuna mahala pamuhusu, atatandika, atatandika, sipo atajaribu kulala. Na siku zote Waswahili wanasema habari gani ndio mwanzo wa kujuana. Yatakayotokea mbele sije ukalaumu. Wale wenye umri kama mimi wale na walionizidi, kipindi cha nyuma kulikuwa kabla hajaingia mambo haya ya kutazama mambo ya michezo ya TV, kulikuwa na mchezo naita mchezo wa redio. Kulikuwa na mzee anaitwa Mzee Jongo, amefariki, mzee wa Kizaramo, kazikwa kule Chamazi. Mzee Jongo alikuwa anaongea maneno kama ya Kiarabu lakini kama Kizaramo hivi katika mchezo ule wa kina Kipara, yule mwenye sauti nzito, we kijana acha tabu we. Mzee Kipara kama mnamjua enzi zile, nyi vijana wa sasa hivi wa kidijitali haya muyajui, hamjayaona. Mzee Jongo alikuwa anasema hivi kwa Kiarabu chake hicho hicho Kiarabu ambacho usikitafutie irabu. Alikuwa anasema manzwaraba nafusi la yabuki. Maana yake kwa Kiarabu mandharaba nafsahu la yabki, mwenye kujipiga mwenyewe huwa halii. Sasa ukimwachia nafasi nyingi house girl, akija akikupora usilalamike, ulikosea mwenyewe. Hata wewe Siaka au marafiki zako, manake ninakujua vizuri mwanangu mwenyewe. We una timu ya watu huku nyuma huku kama vile watu wapo kwenye traffic light. Hii mambo ya kuwakaribisha kila kitu kila kitu, litakuja kutokea la kutokea. Natoa tahadhari mapema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke kwa ajili yetu, Ili tupate kutulia na kupata raha. Hapa napo katika kuongezea, hapa napo inafika wakati wanandoa wanakaa kwenye meza ama kwenye mkeka wanakula. Wapo walio, mimi nimeoa siku nyingi kidogo, naona kama kijana kweli, kijana lakini sio kijana hao. Mimi nina miaka 27 kwenye ndoa toka nioe, huu mwaka wa 27, sio wa leo mie. Sasa tukiulizana hapa, kuna watu hapa kuna watu na wake zao, basi inafika miezi 5 hajakaa kula na mkewe, alafu wanasema tunapendana. Mapenzi gani?
Una mzumu.
Ukiwaona wamekaa pamoja wanacheka kama mazimwi, sio wanacheka mambo yao, kila mmoja yupo kwenye simu kafurahishwa na simu, utaona kama mafisi. Wanacheka nini? Simu sio kwamba kinachowachekesha mapenzi yao. Muda gani mtaiburudisha ndoa yenu na mtaenjoy na dunia? Kaburini hakuna ndoa huko. Raha hizi maliza hapa hapa baba, kule mambo mapya, habari nyingine. Peaneni raha, thaminianeni. Ile uso fifinu fifinu kama unakamuliwa jipu, maisha yale hayafai. Hii ni ndoa. Mwisho wa maneno yangu, tumswalie Mtume.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.